Hakika sijawahi kufika mimi.
Hujawahi.
Sijawahi.
Eh.
Nikutajie palivyo.
Nitajie.
Kuna nyumba moja, mbili, tatu.
Sawa kabisa.
Eh?
Eh, tatu.
Kuna nyumba tatu.
Eh.
Na kuna watoto watano wanaumwa kwako.
Ndio.
Hafu ugonjwa unafanana.
Ndio.
Wa kwanza Simon.
Ndio.
Eh?
Eh.
Wa kwanza Simon.
Ndio.
Wa pili Winifrida.
Ndio.
Kuna mtoto anaitwa Winifrida.
Ndio, anaitwa Winifrida.
Wa tatu anaitwa Grace.
Ndio.
Anaitwa Grace.
Ndio.
Wa nne anaitwa Neema.
Ndio.
Yaani nipo kwako sasa hivi tunapoongea. Hii ndio faida ya kuwa wakili wa siri za Mungu.
Sawa kabisa mtumishi.
Mama, au ulishawahi kunieleza haya?
Hamna baba.
Wa mwingine ambaye sasa kombora la kichawi lilishafichwa kwake, yaani anatumika kama lada pale nyumbani ili wajue kila mnachofanya. Anaitwa Laurensia.
Sawa kabisa baba.
Laurensia.
Mm.
Kuna mtoto anaitwa Laurensia.
Eh, ninayo.
Laurensia huwa anasumbuka hali kama tumbo.
Sawa kabisa.
Tumboni, kwenye tumbo la Laurensia kuna antena ya wachawi. Ndo, yani ndo inamulika kila mnachofanya hapo na mume wako, kila kitu. Mpaka mlivyolala, mmejifunika shuka gani, kila kitu wanaona. Hii huduma mwinjilisti huwaga namlilia Mungu sana kwamba Mungu, natamani hawa watu wasiwe kama Gehazi kwa Elisha. Jamani, nani anatamani kukua kiroho kutoka hapo alipo aende mbali? Basi fuata hayo masharti. Jambo la kwanza, acha dhambi. Pili, kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Ambao tumeona uaminifu utakutoa kwenye hali ya kuwa mtumishi wa Kristo mpaka kuwa wakili wa siri za Mungu. Ukiwa wakili wa siri za Mungu, acha kupiga makofi. Ukiwa wakili wa siri za Mungu, unakuwa unasafiri katika ulimwengu wa roho. Halafu unaposafiri unapewa, yani ile nuru ya Kristo inaliondoa kila aina ya giza waliloinua wachawi ili kuficha mitego yao. Ndiyo maana Elisha alikuwa anahudhuria kwenye vikao vya Washami pasipo wao kujua ya kwamba katika kikao hiki kuna mtu tena kutoka nchi ambaye tunapenda kwenda kumvamia. Bwana asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Uwe wa tofauti katika wokovu wako, ukapande vyeo na kwenda kuwa wakili wa siri za Mungu. Usibaki katika eneo la kawaida walilokuzoea. Hapo wamekuzoea mno, tamani kuhama. Haleluya, Bwana asifiwe.
Sawa kabisa mchungaji.
Ndimo wanapofikia wachawi. Hii mnalala kwenye nyumba kubwa, alafu kuna nyumba nyingine ya tatu ya nyasi.
Ndio.
Nipo kwako. Ndio maana shetani analiwinda sana hili kanisa. Maana shetani kila alipoficha mtu akifika. Naomba mnisikilize kama kanisa, mimi namaliza kuhubiri. Hakuna kitu kibaya kama kutafuta msaada upande wa shetani. Kwa nini? Andika kabisa hii point. Huwezi kumshinda shetani kwa kutumia mfumo wa shetani. Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize jamani. Wapenda kwenda kwa waganga mpo?
Za kienyeji mpo, umewasikia wapo. Kwa kweli hizi injili za usukumani hatari sana jamani. Yaani mtu kumhami wa kwanza kabisa kuugua ni Simon, alianza kuugua, mkampeleka kwa mganga.
Ndiyo. Mm. Sawa kabisa.
Wapi?
Huko huko tu Nyamakungwa, kijiji kinaitwa Nyamakungwa.
Nyamakungwa.
Ndiyo.
Yule mganga namuona Simon wakati yuko kwa mganga, wachawi usiku huo walienda mpaka kwa mganga, wakamwachia dawa mganga ya kwamba mnyweshe hii dawa, atakapofika nyumbani yale mapepo yasambaa yawaingie na wengine. Yaani Simon ndiye alitumika kama mbegu ya kuyasambaza mapepo mpaka hata wewe yalikupata.
Sawa kabisa, nakubali mtumishi wa Mungu.
Mganga wa kienyeji sasa aliwauza, alipewa hela, halafu na nyinyi tena mkampa hela. Huwezi kumshinda shetani kwa kutumia mfumo wa shetani, kwa sababu ni yeye kamtengeneza. Yaani si nisemeje,